Kupitia juhudi hizo za serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari, tukaona ni vyema na sisi kama wanawake kuonyesha kumuunga mkono katika zile juhudi anazozifanya, tufanye kitu kwa ajili ya kuwashika mkono wazee wetu, lakini kuwatia moyo wafanyakazi ambao wameajiriwa na serikali ambao wanawalea wazee wetu hawa. Baada ya kufanya hayo, sisi tuliona kuna yale mahitaji ambayo kadiri ya mahitaji ambavyo mlitupa, tunafahamu yako mengi, lakini yale ambayo tuliweza sisi kujikusanya kama wanawake na kuchanga, tukaona ni vyema tukanunua kuleta katika kipindi. Najua hayo inawezekana isitoshe kwa kipindi au isiwe ni mengi, lakini kwa kiasi hicho hicho ambacho kila mmoja wetu aliwiwa na kuchanga ili kuja kuleta kama kuwasapoti na kuona wazee wetu jinsi ambavyo wanaweza wakapokea. Katika vile ambavyo mlivisema, tumefanikiwa kuleta magodoro 20, sawa eh? Tunafahamu wazee wetu wanatakiwa walale sehemu ambayo ni nzuri, wasiteseke. Lakini tumeleta chakula. Tumeleta mchele kilo 100, tumenunua maharage kilo 100, tumenunua sukari kilo 50, mafuta tumenunua lita 60. Tunafahamu wazee wetu hao hawapaswi kula vitu mafuta mafuta sana. Kwa hiyo tulijaribu kidogo kuzingatia afya. Kuna dagaa kwa ajili ya kubadilisha badilisha kidogo, sawa? Tumenunua unga wa ugali na yenyewe kilo 100. Tumenunua sabuni za kufulia mfuko la kilo 20, tumenunua mifuko mitano ambayo ina maana ni kilo 100 ambazo tumenunua sabuni za kufulia. Lakini kuna sabuni zile nzuri, jina limenitoka kidogo, lakini zinatumika kwa ajili ya kuoga. Kwa umri wa wazee wetu tunajua hawapaswi kupata sabuni zile za manukato sana kwa ajili ya afya yao. Kwa hiyo tumezingatia hizo, kwa hiyo tumeleta. Lakini tunafahamu kutokana na uzee na umri kuna ambao wanashindwa hata kujisaidia. Kwa hiyo tumeleta diaper zile ziko 140. Hizi pampers kwa ajili ya watu wakubwa. Wakati tunazungumza walikuwa wanahitaji miswaki, sawa eh? Miswaki tumeleta, tumenunua dawa, tumenunua mafuta kwa ajili ya kujipaka wakisha koga. Tumenunua ndala, ndoo hizi hapa kwa ajili ya kupata maji safi. Kusherehekea sikukuu hiyo, sisi kama wanawake kutoka bandari ya Tanga tuliona ni vyema tukafanya jambo ambalo litakuwa ni la kijamii, jambo ambalo litakuwa ni la matendo ya huruma, kwa sababu sisi kama wanawake ni kina mama na tunafahamu uchungu wa kulea, lakini pia hata uchaguzi wa kituo hiki cha wazee tulizingatia kwamba sisi kila mmoja hapa ni mzee mtarajiwa. Ingawa tunaonekana ni vijana, lakini hata wazee wetu hawa ambao wanalelewa hapa na kutunzwa walikuwa pia kama sisi.
Wenzetu wa bandari hapa wametupush kwa kiasi kikubwa sana, maana bajeti yetu ya mwezi na uhakika kabisa wameimaliza kwa hicho walichotuletea. Kwa watasaidia wazee wetu katika kubadilisha mlo.
Nashukuru sana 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 sana. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, bali Mungu tu awabariki.
Shukuru kwa ujasiri mlioufanya na kwa imani mlioifanya. Si kwamba hamuna watu wa kuwapelekea vitu hivi, mnao sana, mna wazee wenu, pengine una shida kama sisi hapa, lakini mmeona bora mtuletee sisi.